Nataka tuongee nini kwanza?
Tunaongea mpira, mechi ya leo.
Sasa mpira mtafute Ali Mayai achambue.
Unaendeleaje kwanza? Uko vizuri? Uko vizuri? Ala na yeye amena ututa na amena makuzi.
Kwa asubuhi eh? Si na issue gani? Tuendelee.
Anaitwa Ali Kamwe, ofisa habari wa Young Africans. Moja moja. Aziz Ki anacheka na nyavu za Simba, Augustine Okrah anacheka na nyavu za Young Africans. Huyu hapa ofisa habari, kwema?
Kwanza umetamka Aziz Ki, umenikosha roho kaka. Wallahi tena.
Ah, roho yako safi.
Umenikosha roho.
Burudani.
Mungu fundi shaka. Mungu fundi sana kwa sababu hawa bwana ambao wao ndio walikuwa vinara kuandika, kusema Aziz Ki toka amekuja nchini hakuna alichokifanya. Mwenyezi Mungu akamwambia nitawaletea hilo balaa mbele yenu. Na leo amewaonyesha.
Tawaonyesha.
Sababu alipiga assist mara ya kwanza wakaona hapana. Leo kawafunga goli ambalo linaweza likaisha msimu wote usijirudie. Labda arudie kufanya yeye.
Kiufundi unalizungumziaje goli hilo?
Lile goli huwa alifungwi mara nyingi, sio tu Tanzania, East Africa yote hii. Huwa halipatikani. Inahitaji quality binafsi ya mchezaji kuamua michezo mikubwa kwa nusu nafasi kuwa nafasi kamili. Hapa sasa tulia mama, tulia. Hapa namuelezea Aziz Ki, punguza pressure mama. Sasa mtakuwa mnaelewa kwa nini rais wetu Engineer Hersi Said alihangaika usiku wa manane kumpata yule bwana. Ni kwa sababu ya shughuli kama hii. Hamna goalkeeper anadaka pale kaka. Sio tu aishi, hata angekaa na mwenzake akolanya.
Nilikuwa nazungumza James Samuel ananiambia inawezekana hata alivyoingia katika chumba cha mapumziko dressing room, huenda nyavu zilikuwa zinacheza. Akaniambiaje, hata awe Kepa Arrizabalaga, hata awe Thibaut Courtois, asingeweza kufata kutokana na ufundi ambao ameutumia. Yuko sahihi?
James anajua boli. James anajua boli. Ametaja magolikipa wakubwa na James ni mchambuzi mkubwa na nafikiri mmeona IQ yake kwenye kuchanganua mambo. Lile goli pale ambako limewekwa kaka, sidhani kama kuna mwanadamu. Nimekwambia sio tu goalkeeper wa Simba, hata angechukua na mwenzake ambaye amekaa bench na yule mtoto wao under 20 wakawa watatu, ile chuma kingeingia tu kaka. Sababu lile goli amelifunga akiwa na vitu vingi moyoni, vingi mno. Kwa lazima alipeleke pale kaka.
Kama
Ali, wewe ni mtu wa boli. Baada ya kufunga lile goli, goli gani kama hilo ume
Sasa wakati unaita mimi mtu wa boli, nani ambaye sio mtu wa boli? Aseme.
aseme hapa, aseme hapa.
Nani ambaye sio mtu wa boli?
Nani?
Sasa lile goli sasa limekukumbusha goli gani ambalo lilishawahi kufungwa na watu wakubwa wakubwa huko ambao wamecheza soka?
Bwana, inabidi nirudi tena Google nikatafute. Sio rahisi kukumbuka. Inabidi nirudi nyuma nikatafute. Lakini kwa hapa Tanzania pia inabidi nikumbuke kwa sababu kwa misimu ya hivi karibuni ukumbuki mkwaju ambao umepigwa namna ile ukajaa. Na shida sio tu kujaa. Shida amefungwa Manula. Unajua hichi kitu mweke sawa.
Tanzania wale.
Aliyefungwa pale ni Manula, amepelekewa mpira ambao unastahili yeye kupelekewa mahala sahihi. Na ameitika. James amesema nyavu zinafanya mpaka saizi? Nyavu mpaka zinacheza.
Zinacheza. Dickson Job, mwanaume ambaye labda tunaweza tukasema ukuta wake si rahisi kubomoka. Niambie performance yake, niambie as a team kikosi cha Young Africans.
Sisi kwa leo nitakwambia honest opinion eh? Hatukuwa na performance nzuri sana, performance ambayo mashabiki na wanachama wa Young Africans wameizoea kuiona kwa timu yao. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata alama moja, wachezaji wetu wamepambana sana na tumetumia quality ambazo tuko nazo kuweza kurudi mchezoni na tulipata goli la kusawazisha. Simba walikuja vizuri, walijiandaa vizuri, walitupa changamoto nzuri sana. Na ukiona kwenye mechi kama hivi unaanza kutafuta mchezaji mmoja mmoja wa kumsifia, maana yake timu yetu ilipambana sana kuhakikisha tunawa contain Simba na tunarudi mchezoni. Kwa pressure ilivyokuwa Young Africans kutoka kwenye Champions League, alafu kwenye derby unatanguliwa bao la mapema, ilihitaji wachezaji ambao mentality wako vizuri sana kuweza kurudi mchezoni na kuweza kutogea matokeo hata ya sare ya pointi moja. Kwa hiyo naamini kwenye mchezo huu tumepata mengi ya kwenda kufanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi na inshallah kwenye michezo inayofuata ya ligi tutakuwa bora zaidi.
Ali, hapo awali kulikuwa kuna taarifa ya kwamba baada ya mchezo huu endapo kocha Nabi atashindwa kupata matokeo positive anaweza akaiaga Young Africans, na pia ameonekana kocha Micho kwenye majukwaa. Hii ikawapa watu mtazamo tofauti tofauti. Tueleze baada ya matokeo haya ya sare, kitu gani kinakuja na kocha Micho amekuja hasa kwa ajili ya kufanya nini?
Kwanza issue za ajira za watu kwenye Young Africans, issue za zipo chini ya mtendaji mkuu CEO, Na kama kuna maamuzi ya kocha nafikiri inatakiwa itoke kauli ya mtendaji mkuu, rais na kamati yake ya utendaji. Mimi afisa habari ni mdogo mno kusemea hatima ya mtu kwenye club. Kwa hiyo siwezi kulizungumzia hilo, kama lipo watalisemea ambao wanahusika. Micho ni shabiki wa Young Africans, amekuja kama shabiki wengine waliokuja na naamini ameenjoy kwenye burudani ambayo ameiona leo, na tunamkaribisha pia wakati mwingine akiiona dabi aje kuifuatilia. Unajua Dar es Salaam dabi ni mchezo mkubwa sana huu Kariakoo dabi, mchezo mkubwa ambao unavutia watu wengi, sio Micho tu, pale wamekuja wageni wengi kutoka nje. Kwa hiyo nafikiri ni ukubwa wa mchezo ambao umemattract Micho kuja.
Ali, Simba mmewashindwa wapi da?
Lile jeans
Hapana, hatujawashindwa. Simba walikuja vizuri, walijiandaa vizuri na naamini tactical walitumia vizuri advantage ya sisi kuwa na pressure kubwa baada ya Champions League. Ndio maana walianza kwa intensity kubwa sana, walicheza vizuri sana first half kabla hatujasawazisha goli letu. Kwa hiyo sisi tunatoa credit kwao kwa namna ambavyo walijiandaa na ushindani mzuri ambao walitugea kwenye pitch. Sisi leo tumefanikiwa kupata alama moja kwa sababu tuna wachezaji wakubwa ambao mentally yao iko very strong. Kwa pressure ambao tulikuwa nayo, alafu unakuja kwenye dabi kipindi cha kwanza mapema unatanguliwa kufunga, haji kuwa na wachezaji wakubwa ambao wanaweza kukaa imara na wakarudi mchezoni. Kwa hiyo Simba walicheza vizuri na Young Africans tulirespond vizuri baada ya kutufunga.
Kwa matokeo haya unaweza kusema Nabi wanafanana ama yuko sawa na Mgunda?
Ndio swali lingine shehe.
kwamba ile jeans limeandikwaje?
Nabi na Mgunda wanafanana kwa matokeo haya?
Wote ni makocha wazuri na wameicheza dabi vizuri, mashabiki wameenjoy mechi ya leo.
Ukaja na jeans.
Ile jeans sisi tuliambiwa ukitaka kuwazuia watafuta jeans. Tukaja nalo pale.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.